Bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na imekuwa ni moja kati ya case study kubwa zaidi ambazo zinaangaliwa katika namna tofauti sana, kwa sababu hii ni issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz lakini pia na Zuchu. Kumbuka kwamba hao ni macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255 na wenye mafanikio makubwa sana katika industry ya muziki, na wameweza kuheshimisha muziki katika level hali juu sana, kuweza kutoa kwenye step moja kupeleka kwenye step nyingine ambayo ni kubwa zaidi, na kufanya idadi kubwa watu kuanza kuangalia muziki katika engo ya hali ya juu sana, kutoa kwenye level ambayo ilionekana kama sio wa kibiashara na uwezo ka benefit sana kuweza kupitia muziki, uweze kubadilisha maisha yako kupitia muziki. Lakini hivi sasa mnaona ndani ya miaka 15 ambayo Diamond Platnumz ameweza kufanya muziki wake bwana, ameweza kubadilisha maisha yake kutoka kwenye umasikini wa hali ya juu sana au fukara wa hali ya juu sana, na mwisho siku kuja kuishi kibosi kweli kweli, na kuweza kutoa opportunity au kuweza kuajiri watu wengi sana katika taasisi zake mbalimbali ambazo anazimiliki. So hii ni issue ambayo imeweza kuonekana dhahiri shahiri kwa jinsi gani ambavyo anazidi kukua kwa kasi kila siku, na anakuwa ni moja kati ya macelebrity wenye mafanikio makubwa sana sana sana, kwa sababu hivi karibuni alishaweka moja kati ya ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo katika maisha, ambayo hii anaamini itakwenda kutimia very recently, na idadi kubwa watu iliweza kuwa na doubt kweli kweli kuhusiana na hichi kitu ya kwamba anahitaji kuwa tajiri namba moja duniani, na of course mambo mengi akaweza ku rise up kwamba hawezi kuwa tajiri namba moja duniani na vitu kama hivyo. Lakini moja kati ya artist mwingine ambaye amekuwa ni mtani wake sana, nikimzungumzia Ommy Dimpoz, aliweza kukiri kwamba Tandale bwana, kuna mtaa ambao unaitwa Duniani, so huenda yeye akawa anasema anahitaji kuwa tajiri namba moja wa ule mtaa ambao unaitwa Duniani. So hiyo ni swala ambalo lilichukua nafasi kubwa sana na wengi wamekuwa wakimtania, lakini wengi pia wamekuwa wakifikiria kama hawezi kuweza kuitimiza ndoto hiyo, lakini bado ameendelea kupambana na kuendelea kuwekeza na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akiviibua vinaendelea kuleta impact ambayo ni chanya kweli kweli. Vivyo hivyo hata kwa Zuchu ambaye ni artist kutokea hapa 255, na mafanikio yake yanazidi kukua kwa kasi, na tunazidi kuona bwana anazidi kufanikiwa katika level hali ya juu sana, na hii ni kutokana na kwamba uwekezaji wake ambao anakuwa anauweka pia na zile strategy ambazo anazipata kutoka kwa Diamond Platnumz za kimuziki ndizo ambazo zinaendelea kumboost up kuendelea kukua kwa kasi, kwa sababu vinginevyo singekuwa na mafanikio makubwa kiasi hichi tukiwa ameweza kusainiwa katika record label ambayo Diamond Platnumz ndio mkurugenzi, kwa lengo la kuweza kupush muziki wake na kuweza kuibua talanta yake kwa ukubwa zaidi. Lakini ameweza kufanikiwa kwenye level ya hali ya juu na kuweza kukua kwa kasi zaidi tokea miaka hiyo mpaka hivi sasa tunamzungumzia katika level ya hali ya juu sana, na mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana sana sana, kwa sababu tu ya muziki ambao huu bwana umeweza kuwa ni moja kati ya kitu kikubwa kwake na umeweza kuchange lifestyle yake kwa kiasi kikubwa, kuweza kumfanya kuwa ni artist ambaye mwenye mafanikio makubwa mpaka hivi sasa. So kuna issue kubwa ambayo imeweza kutokea katikati yao, na hii imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na kuweza kuwastajabisha idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi bwana hawakutarajia kwamba huenda ingetokea issue kama hii, na huenda pia kuna siri nzito ambayo imeweza kujificha hapa katikati yao ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course pia ni wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na ni wapenzi ambao wameweza kaa kwa couple years mpaka hivi sasa na bado hawajaweza kufanikiwa kupata mtoto na vitu kama hivyo, lakini wako kwenye plan nzito za kuweza kuhakikisha wanakamilisha vitu kama hivi mapema zaidi. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na imekuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuiangalia issue katika namna ya utofauti kwelikweli mpaka hivi sasa. So kwa upande wa Diamond Platnumz na Zuchu bwana, wamekuwa ni moja kati ya macelebrity ambao ni mfano kwelikweli kutokea hapa 255 na wanazidi kukua sana sana sana, lakini wamekuwa pia na uhusiano wa kimapenzi na mapenzi yao yamekuwa yakiangaliwa kila siku katika namna tofauti, kwa sababu tumekuwa tukiwaona wakilink up katika namna Tofauti tofauti, na hizi zimekuwa zikiwasababishia kuendelea kupata mafanikio kwa kasi zaidi, na mapenzi yao yamekuwa yakiwa ni moto moto kweli kweli. Mara mwisho tumeweza kuona pia walikuwepo katika harusi ya kaka yake na Diamond Platnumz ambaye ni Ricardo Momo, akionekana kwa pamoja, lakini pia viwanja mbalimbali wamekuwa wakikutana pamoja, akifanya mambo mengi kwa pamoja. So nyumbani pia Zuchu amekuwa akienda nyumbani kwa Diamond Platnumz na kuweza kukaa hapo kwa siku couple days na vitu kama hivyo. So vitu vingi amekuwa akivifanya akiwa pamoja, na hii inazidi kuchagiza kwa namna gani ambavyo upendo wao unazidi kukua kwa kasi sana. Lakini hivi sasa location ya Zuchu inasoma yuko zake kipande cha Zanzibar, ambako huko ni kwao kabisa, na of course watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba ni reason gani ambayo imekuwa ikimpeleka sometimes huweza kumove kwenda Zanzibar na vitu kama hivyo, japokuwa ni moja kati ya sehemu ambayo ameweza kuzaliwa. So obvious akifika anakuwa anajiremind baadhi ya vitu, anapata new version naweza nikasemea kwa moments mbalimbali ambazo ameweza kupitia za kimaisha, ambazo hizi pia zinakuwa zinachagiza ya kuendelea kufanya maamuzi ambayo yanakuwa ni sahihi kwenye baadhi ya vitu, akiamini kwamba anahitajika kuweza kuwa mtu ambaye ni smart zaidi ili kuweza kuepukana na maradhi ambayo huenda anaweza akasababisha kushindwa yeye kuweza kufanikiwa katika level ya hali ya juu kabisa. So watu wengi wameweza kuwa na doubts ya kutoka kwa Zuchu hapa Bongo kuweza kwenda zake Zanzibar, na baada ya uchunguzi unaotoka kufanyika bwana, imegundulika bwana Zuchu aliweza kukasirishwa na kitendo ambacho Diamond Platnumz ameweza kumfanyia. Kumbuka kwamba Zuchu yuko na maombi yake makubwa sana kwa Diamond Platnumz, akiweza kumtaka aweze kumpatia watoto, lakini nje ya kupata watoto pia aweze kuhakikisha bwana anaweza kumfanya akaweza kuwa ni mke wake wa kwanza kabisa wa Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kitampa respect kubwa na heshima ya hali ya juu sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better.